HTML list tag hapa ni tag ambayo inatusaidia kugroup vitu katika page ya website. Kuna aina mbili, kuna unordered list pamoja na ordered list. Syntax zinafanana. Cha kwanza, unordered list unaandika hivi UL, maana yake unordered list. Then ndani yake humu tunaenda kuweka list item. Unaandika LI, maana yake list item. Humu sasa unaweza ukaenda ukaweka items ya vitu ambavyo unavihitaji. Labda unaweza ukasema ni inakuja inaonekana hivi hapa. Hii ndo unordered list. Ordered list inakuwa na namba. Ordered list yenyewe inakuwa na namba, unapewa namba, ni list ambayo namba zinakuwa zinawekwa automatically. Huku ndani tukiweka list item zitaweka katika nini? Katika namba. Labda kwa mfano tuandika labda hapa kuna HP na yenyewe itafanyaje? Itapewa namba. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa list inside list. Yani katika list tuassume hapa juu kwenye hapa list ya laptop, tunataka ndani ya hii hapa list ya laptop ndani yake kuwe na aina za laptop, labda ndo hizi hapa HP, Asus, Dell pamoja na Lenovo. Kwa humu humu ndani ya laptop kwenye list ya laptop hapo juu utapacha kama palivyo neno la juu na liacha, lakini ndani yake sasa unaweza ukaweka list, unaweza ukaweka unordered list au ordered list. Ngoja mimi ni cut hapa nije ni paste kwa humu ndani ya hii hapa list pap. Kama unavyoona hii unordered list ipo ndani ya list ambazo ni nini? Ni list ya laptop. Hii list ya list za laptop. Kwa hiyo nikisave tunaona hapa katika laptop kuna HP, kuna Asus, kuna Dell, kuna Lenovo.